Samahani watazamaji wenzangu, singeweza kuwa katika ofisi, niko pahali holiday, lakini lazima ningeweza kuzungumzia impeachment ya Deputy President ambapo aliweza kuimpeachiwa na wabunge zaidi ya 281. So impeachment ya pale bungeni imeweza kufanyika sawa. Msiweze kusahau Senate ndio sasa itakuwa next. Amos Kingi amesema pale Monday wajifikishe saa 11 na Rigathi Gachagua akuje akiwa amejihami. Na yes of course wale ambao wanaleta malalamishi ni bunge. So bunge ndio watakuwa wale ambao watakuwa wanaleta malalamishi yao ya kwamba wameshamimpeach na wanaleta zile sababu ambazo zitakuwa pale. Itakuwa so funny sana tukienda kuangalia ni wabunge gani ambao watakuja pale. So I'm very sure si wengi watakuwa pale kutoka Central, wengi watakuwa kutoka sehemu zingine. Ni kwa sababu moja wala nyingine, usiweze kusahau ya kwamba Mlima Kenya wameanza kukasirika sana na wako katika ile harakati ya kusema pia ya kwamba kama Rigathi Gachagua anaenda, hicho kiti cha deputy kisipatiwe mtu mwingine yeyote. Kumekuwa na utetezi ya kwamba Ndindi Nyoro anaweza patiwa, kwa sababu usiweze kusahau tukiwachana na DP Rigathi Gachagua, Ndindi Nyoro ako namba 2, yeye ndiye ako na ushawishi mkubwa sana pale Mlima Kenya. Wachana na Kithure Kindiki ambaye ni CS, huyu anashika tu East pale. Lakini sasa wakazi wa Mlima Kenya wamesema hicho kiti kama hakirudishiwi Rigathi Gachagua kiende kikiendanga. So mambo ni mob Kenya, muda ni mchache, wacha tuone venye kutaendelea pale. Umeona mtu kama Ndindi Nyoro hakuweza kupiga hiyo kura, na asiye peke yake, tuliona mtu kama Babu Owino pia hakuweza kupiga. Ndindi Nyoro ni mwanasiasa ambaye anajulikana Kenya. 2027 tukiendelea, ni mwanasiasa ambaye watu wengi wanadhani ya kwamba anaweza kuwa hata rais kutoka Mlima Kenya ama kupigania kile kiti. So yule yote ambaye ameekelea kidole kuweza kutoa Rigathi Gachagua 2027, huwezi niambia kwamba hicho kiti kikienda sehemu zingine, ambapo unajua siasa za Kenya zimekuwa ni ile urithi. Ukiwa deputy wewe ndio uko na high chance za kuwa president. So hicho kiti sasa kikitoka kurudi hakirudi haraka. Kiti kiko side ya Ruto. Kuna wale ambao unasikia mpaka wanataka kuextend ile duration ya president ikuwe miaka 7. So ni kumaanisha hicho kiti hakirudi sahi Central kwa haraka. Kiti kimeenda kikiendanga. Alafu ni watu tu wameondoa mtoto wao pale Mount Kenya. So mambo itakuwa mob. Tumeona Babu Owino pia amekataa kupiga ile kura pale bungeni. Wengi pia wanasema kwamba ni mwendani mkubwa sana wa DP Rigathi Gachagua. DP Rigathi Gachagua ameshaizungumzia kufanya kazi na yeye. Na tena usiweze kusahau, Babu Owino hana msimamo wote pale kwa ODM. ODM baba alipotoka alichagua watu wote aliokuwa anawataka. Alimuacha bila kumpatia cheo chochote. By the way, alimuacha na demotion. Because hata ile chairmanship ya youth pale bungeni alinyang'anywa. 2027 kuna watu ambao wako mstari wa mbele ukiangalia baba ambao anaweza support kuliko hata Babu Owino. Kuna Tim Wanyonyi na msiweze sahau hata Johnson Sakaja ni mwendani mkubwa sana wa baba, mpende msipende, ako katika UDA, lakini mimi naweza sema the first handshake ama dialogue ilikuwa immediately 2022 ya kwanza chama kingine kushirikiana na upinzani ni chama cha Nairobi ambacho kimeshikiliwa na Johnson Sakaja. Yaani serikali ambayo imeshikiliwa na Johnson Sakaja ya Nairobi ndio ilikuwa ya kwanza after kuchaguliwa. Alianza kucheza kama yeye, kuchukua wajumbe kutoka ODM akawapatia zile tu minister huko ndani katika ile government yake. Na usiweze kusahau baada ya maandamano kuna tetezi ya kwamba hiyo maandamano haikuenda sana Nairobi kwa sababu baba aliweza kuongea na Johnson Sakaja na baba akiongea ameongea. So all in all, Babu Owino lazima akuwe neutral. Lazima angekuwa neutral because till sahi Babu hayuko na baba. So Pahali ambapo anaweza egemea ni kwanza kukuwa neutral kama anaogojea 2027 political formation nyingine ambayo inaenda kutokelezea, sababu UDA hiyo nadhani 2027 itakuwa unpopular sana. Kutatokelezea mambo mengi sana. Msiweze kusahau UDA saa hii inafanya na ODM. ODM wamepatiwa vyeo nne. Usifikiri hizo vyeo nne vya uminister ni vidogo sana. Cabinet secretary, hebu imagine, wa kwanza John Mbadi, angalia mtu kama Joho ndani, Opiyo Wandayi ndani, Wycliffe Oparanya ndani. 2027 au watu wanaenda kugawana shares venye DP Rigathi Gachagua amezungumzia kuhusu shares. 2027 mambo ni shares, lazima wakuje wakiwa wanataka kusign. Wacha hii sababu hii sijui walisign aje, sijui kama hii ni ile wanaweza futwa kama hiyo Moses Kuria venye alitupwa nje. 2027 hao watu wanakuja na agreement. Kenya imekuwa ni nchi ya kugawanya. Deputy Rigathi Gachagua amefungua watu macho, lakini watu waamini. Mlisikia jinsi ambavyo alizungumzia kuhusu shares. Kenya wamegawanya. Kenya iligawanywa. Watu wakisema ya kwamba DP Rigathi Gachagua ni tribal, anapeleka rasilimali Mount Kenya ama anazungumzia kuhusu Mount Kenya. Wengine walizungumzia kuhusu vyeo vyao na vyeo vya watu wengine, of which isipokuwa ni venye hii kitu inaingizwa kisiasa sana. Naweza waambia na mniamini, hakuna serikali hata ya Amerika ikiingia haitoangi ambassador wao wote, hata huu wetu mwenye ako hapa Nairobi, ambassador wa Nairobi, wa Amerika, wa USA, alikuwa mwendani mkubwa sana wa Joe Biden. Alitumia pesa zake kufund kampeni zao. So kwa ufupi, hakuna serikali itaifanya kazi na wale wengine wa kitambo. Zile vitu ambazo uremain ama unyamaziwa sana ni vitu dogo dogo. Utawala dogo dogo, wale wanafanya kazi pale Nyayo House, lakini wale wasimamizi wale wakuu huanga wanachenchiwa kama nguo. So tukielekea 2027, kwa maoni yangu, DP Rigathi Gachagua akikosa kuimpeachiwa hapa hivi atakuwa mpinzani mkubwa sana 2027, kwa sababu kuanzia saa hii hatakuwa anafanya kazi tena na William Samoei Ruto, hatakuwa na attend meeting, yeye atatumia tu F, mnajua, hatakuwa na hudhuria, yeye atakuwa mikutano zingine au wengine wakienda huko, atakuwa tu kazi ni kupiga serikali kama jinsi ambavyo Ruto alikuwa anapiga tu serikali ya Uhuru Muigai Kenyatta, the same same process. Hakuna mwanafunzi nimeona anajua kusoma, mwanafunzi ambaye anajua kusoma na kushika vizuri kama DP Rigathi Gachagua. Huyu ni mwanafunzi ambaye anajua siasa. So na amesoma kwa haraka because yeye si mwanasiasa. DP Rigathi Gachagua ni administrator. Yeye ni deep state. Na deep state sasa ameongezea sasa siasa juu yake. Huyo akikosa kuimpeachiwa hii, akona chance mbili zimebakia. Senate anahitaji tu 17, sahii ako na 11. Hao wanne wamechanganyikiwa, wawili hawaeleweki, Cherargei na huyu Sifuna hatujui, lakini tu akipata ka favor kutoka kwa Kalonzo Musyoka. Kalonzo Musyoka ongea na wake pale hivi Eastern. Hizo maseneta 17 watapata, drama itaendelea, na usisahau kuna watu wanataka drama iendelee. The more drama itakuwa Kenya, the more pesa za watu zitapotea. Mtasahau na Adani, mtasahau ati kiwanja inauzwa, mtasahau mambo na afya, mambo na university mtasahau, mtasahau mambo na njaa, barabara mtasahau, na zitazidi kuharibika. So haya tu ni maoni yangu. Kama uko na maoni mengine tofauti na haya, please subscribe, like and share, na uweze kuacha hapo ka point ili niweze kujibu. Nitajaribu kusoma na I wish you all the best. May God bless you so much. Next time nikiwa kwa ofisi nitafanya video mzuri. Niko pahali mbali sana. I wish you all the best. Tuwe wa Kenya, tushikane, tujue tunachezwa ujinga, hatufai kutenganishwa na ukabila. I wish you all the best. God bless you so much. Bye bye.